Ili jambo tunatakiwa tuliseme sana. Watu hufurahia wenyewe wakaweka siku hizi ma birthday manini. Inatakiwa ile siku ikifika siku yake ya kuzaliwa aliye sana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema wazi, a'maru ummati ma baina 60 wa 70, na wachache hupetuka hapo. Umri wa watu wangu ni kati ya miaka 60 na 70, na wachache huvuka, wachache. Sasa wachache, na wakati tuliokuwa nao sasa imethibiti kabisa hadithi hii. Mimi hupenda kujitolea mfano wazee wangu, yani wazee wa wazee wangu wengi nilipata kuwaona. Mimi niliwahi kumuona babu yangu aliyomzaa baba Ustadh Alhadi, na niliwahi kumuona dada zake wawili. Mzee Omari ameondoka ulimwenguni akiwa na umri wa miaka 120, baba yake Ustadh Alhadi ambaye yeye amefariki akiwa na umri wa miaka 87. Angalieni hilo. Lakini nimemwona dada yake huyo mzee amekufa juzi juzi tu akiwa na umri wa miaka 134. Ustadh Alhadi yeye amefariki juzi baada ya siku 40 kamili akafa kaka yake akiwa na umri wa miaka 120. Juzi tu, yani siku 40. Tumemzika mzee siku 40 akafa kakie. Sasa hao watu wa zamani, mimi na wewe, kutokana na asbabu za kukata umauti wetu, mtu akipata 50 kachoka yeye mwenyewe hata kuishi, kwa sababu kakimbia na amenusurika na vingi vya kumuua hapo njiani. Vingi, hayo maradhi yako mengi mpaka majina yamekosa. Maradhi yetu sasa tunaita majina ya motokaa, corona. Sijui sasa tunangoja corona imepita, tunasubiri pajero. Ile ni kukosa majina, maana tumetaja majina wewe. Ni hatari, wamekufa watu wengi hapa, msicheke. Tuna ugonjwa mmoja jina lake zuri, lakini ni ugonjwa. Jina lake unaitwa sukari. Ugonjwa jina si ilikuwaje ukaitwa sukari? Mimi nasema ugonjwa huu ni hatari kweli kuliko hata ukimwi. Kwa sababu mwenye ukimwi anaambiwa kula vizuri ili upate kuishi. Mwenye sukari anaambiwa kula vibaya ili upate kuishi. Unaonaje? Unaumwa na ule vibaya. Na wapo hapa kuna mtu mwingine anatikisa kichwa anamuona anasema kwa sababu ana miaka 10 hajakula wali, anauona tu maradhi hayo. Sasa kipindi hichi sisi tunataka tuzungumze sana habari ya umri wetu ya jamaa. Ndio maana huchagua mada hii na huifupisha hivi. Kila kitu kina alama zake, kina hususiyati zake. Chochote unachokiona, hata mimi na wewe tunatofautiana kwa sababu ya hususia alizotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.